Watatu, moja, mbili, tatu. Barikiwe na Bwana. Basi kwa wale watakaokuwa nasi kwa kipindi kirefu, tunawakaribisha uweze kujisajili. Upande wangu wa kushoto pale nje ni ofisi za uchungaji, unaweza ukafika kwa ajili ya kujiandikisha. Lakini kwa wale ambao wamekuja wataondoka, basi mtupelekee salamu huko mtakaporudi. Na ibada sisi tunazo mbili hapa kanisa kuu. Ibada ya kwanza ni saa 1:30 mpaka saa 4 na ya pili ni saa 4 mpaka saa 6. Tangazo la pili linahusu usafi. Tunawashukuru vijana wa huduma ya mtoto kwa usafi. Juma lijalo ni akina mama wote. Juma lijalo ni wakina mama wote. Tangazo la tatu ni vipindi katikati ya juma. Jumanne ni maombi, Jumatano umaki na ubaki, Ijumaa ni mafundisho ya Biblia. Lakini vipindi vyote hivi ni saa 10 kamili jioni. Lakini pia tuna kipindi cha Morning Glory ambacho kinafanyika kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Naomba nirudie. Kipindi hiki cha Morning Glory ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Muda ni saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Nyote mnakaribishwa. Tangazo la nne linahusu ugeni. Tarehe 29 ya mwezi huu wa 11 2024 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 12 2024, kwaya ya Sayuni kutoka Dayosisi ya Kondoa, Kanisa Kuu la Mtakatifu Paulo kwa mataifa yote, watafika hapa. Tutakuwa nao kwa muda wa siku 3 kuanzia tarehe hiyo 29 ya mwezi huu mpaka tarehe 1 mwezi ujao. Tuendelee kuwaombea katika maandalizi yao. Na tarehe 29 tunaongea, ina maana ni Ijumaa ya wiki hii inayoanza kesho. Kwa hiyo tutakuwa nao kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tangazo la tano ni zamu za wazee juma lijalo. Misa ya kwanza ni Janet Gonzogara pamoja na Analise Makoba. Kwa upande wa watoto ni Franco Dimoso. Misa ya pili atakuwa ni Jessica Mgimba pamoja na Beatrice Komba. Na kwa upande wa masomo, misa ya kwanza Ibrahimu Abdu pamoja na mama Askofu Dr. Joseph Mgomi. Misa ya pili kwa upande wa masomo ni Daudi Kingalata pamoja na Mbuko Masima. Tangazo la sita ni matoleo ya juma lililopita. Tunakumbuka tulikuwa na ibada moja ya kipaimara. Matoleo jumla ilikuwa ni 925,000 pamoja na miche miwili ya sabuni. Taarifa za jumuiya. Jumuiya ya Mtakatifu Stefano walikuwa 11 na watoto wawili. Sadaka ilikuwa 24,000 na watakutana kwa James Rejeto. Emanueli walikuwa 8, sadaka 21,000, watakutana St. George. Mkimbizi walikuwa watatu, sadaka yao shilingi 8,000 na wiki ijayo watakutana kwa Asher Mdalila. Nabii Isaya walikuwa 12, sadaka yao ilikuwa 16,000 na watajulishana wiki ijayo watakutana kwa nani. Jumuiya Malaki walikuwa watano, sadaka yao shilingi 5,000 na wiki lijalo watakutana kwa Elizabeth. Jumuiya ya Kihesa walikuwa watu saba, watu wazima saba na watoto wawili, sadaka yao ilikuwa shilingi 10,000. Watajulishana sehemu ya kukutana wiki ijayo. Mtakatifu Andrea walikuwa watano, watu wazima pamoja na mtoto mmoja, sadaka yao ilikuwa shilingi 8,000 na wiki lijalo watakutana kwa Sala Kegimo. Tangazo la saba, wakina baba wote ubaki mara baada ya ibada hii mnaombwa kukutana hapo nje, kuna jambo la kukumbushana. Tangazo la mwisho, kuna Biblia hii imekaa pale ofisini muda mrefu, kuna mtu alisahau. Kama ni ya kwako basi uweze kufika au nione uweze kuichukua. Kuna namba ziko humu, tumejaribu kupiga hazipatikani. Kwa Kwa hiyo kama kuna mtu ulisikia amepoteza Biblia au amesahau hapo, basi mshirikishe aweze kufika kuichukua. Na huo ndio mwisho wa matangazo ya kutoka kitabuni. Basi niweze kuchukua fursa hii kumkaribisha mchungaji kwa matangazo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tumpigie makofi mzee wa kanisa. Nichukue nafasi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wageni wetu. Karibuni sana, karibuni sana. Kianza na baba mchungaji, asante kwa ajili ya upendo wako. Ungeweza kusema tunaweza nikasali makanisa mengine ya KCCT, lakini asante kwa ajili ya ujumbe wako mzuri. Umetutia nguvu, unatusogeza mahali fulani, na umeisema tu ile kweli. Ungeweza tu kutupaka mafuta kwamba ni watu wazuri na hivi, lakini yale ambayo ni mapungufu kwetu umeyazungumza. Naamini ya kwamba siku zote mahali